Bwana, mambo vipi?
Safi, niambie.
Kama kawa.
Unanisalimia wakati nashangaa bado unaishangaa jezi ndugu yangu vipi? Niambie.
Na kitu gani bwana kimekuvutia sana katika jezi hii ambayo mmeizindua siku ya leo ya Jumapili? Na watu wengi tulitegemea kuona uzinduzi wenu utakawia kidogo, waanze watani, lakini tukaona nyie mmeanza, mmeibukia katikati haraka haraka kwa kushtukiza. Nini kwanza kimekuvutia kabla ya kuelezea kitu gani cha kushtukiza ambacho mmekifanya?
Kwanza kilichonivutia ni quality ya jezi, namna ambavyo Yanga wanaendeleza standard yao kwenye swala la jezi. Jezi ni nzuri, kitambaa kizuri, designer nzuri ambayo wameitengeneza, inabadilisha muonekano wa namna jezi iliyomalizika msimu na jezi hii ambayo imeingia. Unaona, ukiangalia jezi ya nyumbani ya kijani, njoo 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 Chief Kizenga. Njoo kwa hapa. Umeiona hii jezi? Ilikuwa ni jezi ya nyumbani ya msimu ulioisha. Ukiangalia kuna utofauti mkubwa sana kati ya jezi hii na hii. Utofauti upo kuanzia kimuonekano kwamba hapa walichanganya rangi blue, njano, wakaweka kama design nyingine, huko wakafanya plain. Unaona Na muonekano wa jezi hii ni tofauti na jezi hii.
Kama kitenge.
Hii hapa unaiona kabisa ina muonekano tofauti na mstari imepita hapa, lakini pia ina ramani za Afrika kwenye upande fulani hivi. Yaani kunakuwa na macho mawili tofauti kati ya mwaka jana na mwaka huu. Ukitizama kola ya last season namna ambavyo imekaa, ukiangalia na kola ya msimu huu, unajua kabisa hiki ni kitu kipya. Utofauti wetu sisi na wale mabwana unakujaga hapo. Wale unaweza ukachukua jezi yao ya mwaka jana na mwaka juzi ukahisi ndio ile ile moja, labda tu ilikosewa kidogo, lakini ya kwetu sisi hakuna kilichokosewa. Yani unaona kabisa kuna tofauti ya mwaka jana na mwaka huu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachokushawishi kununua jezi ni muonekano wa msimu uliomalizika na msimu huu. Lakini jambo la pili, quality, rangi, ubora wa kitambaa. Unaona kitambaa kinavutwa kinarudi, umejua wametengeneza round collar, round ya chini, design nzuri kwa kweli. Mimi nimependa na naamini msimu huu utakuwa ni msimu wenye mafanikio kwa timu yetu.
Utakuwa msimu wa mafanikio katika timu yenu. Kwa upande wako wewe ukiwa kama shabiki nguli ambayo unafahamika kabisa, ukiangalia mwitikio wa mashabiki wengine katika siku ya leo kununua jezi unafanana na msimu uliopita?
Yes, unafanana. Japo mwaka huu unaona idadi imeongezeka zaidi kwa sababu unajua Yanga walitangaza jezi ni saa 6, lakini kwa jinsi watu walivyokuwa nje wengi, uhitaji ukawa mkubwa, ikabidi wawahi kufanya mauzo na kuitangaza jezi. Nadhani wameanza kwenye saa 4 na dakika 40 hivi mpaka saa 5 kamili watu wakawa tayari washaanza kununua jezi. Uitikio umekuwa mkubwa. Last season ilikuwa tukiambiwa ni saa 8 saa 8, tukiambiwa ni jioni jioni, lakini safari hii walikuwa wanasema saa 6 mchana, matokeo yake imewahi kutangazwa asubuhi kwenye saa 5. Kwa hiyo naamini mwitikio umekuwa mkubwa zaidi, na watu ukiangalia namna ambavyo wanagombania simu zinavyoita, yani hapa mimi nakwambia simu nimepokea mpaka kichwa kinauma.
Simu
Simu yangu tu mimi nimepokea mpaka kichwa kinauma. Kila mtu anapiga simu, jezi na kupigia unatumika, ni kwa sababu kila mtu ana uhitaji wa jezi, na nimeona mpaka mimi na baadhi ya marafiki ambao ni watu wa Simba wamesema Yanga mlisha set standard yenu kwenye swala la jezi, hamuhitaji mabadiliko, mnahitaji kuboresha. Ni kama hivi ambavyo tumeboresha. Wenzetu tofauti, wao wanahitaji kubadilika, kuhama kwenye ule mfumo wao wa zamani wa jezi za Kariakoo, sasa hivi waanze kutengeneza quality kama ambavyo sisi tunavaa. Nilikuwa na stress za national team zimetoka ghafla tu baada ya jezi. Nilikuwa na mawazo, nilikuwa nikikaa sina raha, nawaza timu ya taifa tumetolewa chani na nini. Saa hizi hadi akili imebadilika, nawaza sasa Yanga Day, maana nishavaa jezi, kinachofuata ni Yanga Day. Kwa hapa sasa hizi nawaza Yanga Day tarehe 12. Saa hizi leo ni tarehe 20 na ngapi?
24.
24. Tarehe 24 mpaka kufika tarehe 12 na siku zaidi ya 15 nadhani mbele. Hizi siku 15 nitazitumia vizuri kwenye maandalizi ya kununua tiketi na namna ambavyo nitakuwepo kwenye shughuli yenyewe, gharama zangu nitakazotumia. Kwa hiyo nawaambia wanayanga wenzangu, sasa tunachofuata ni kilele cha wiki ya mwananchi. Tumeshapata kivazi, tununue vazi zetu zote tatu. Maana mimi zote tatu nimeziona kali Na zote navaa.
Zote tatu.
Kwa hiyo nitachukua jezi zote tatu. Kitakachofuatia sasa kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi nitakuwa navaa siku tofauti tofauti.
Siku moja kabla ya kilele cha wiki ya mwananchi nitavaa rangi nyingine, wiki ya mwananchi nitavaa rangi nyingine, na kesho yake Jumamosi kwenye mapumziko nitavaa rangi nyingine. Shukrani sana.
Bwana, la mwisho la kumalizia, tarehe 16 na mtani.
Mtani ajiandae, uzi kashauona na wachezaji wetu ameshawaona. Kashachungulia mechi nadhani, na kama alikuwa makini mechi na wale Rayon Sports ya Rwanda atakuwa amejionea. Kwa hiyo mtani ajiandae. Kuna ile jezi ya njano hapa iliandikwa walikula nyoya tarehe 8 mwezi wa 3.
Walikula nyoya.
Walikula nyoya imewekwa. Sasa wasile nyoya tarehe 16 tutawazalilisha, maana tunaweza kutengeneza hata bango. Tunaweza kutengeneza hata bango, tutawazalilisha. Ni bora wasile nyoya tukutane.
Na mbaya zaidi kufungwa na uzi mpya.
Jezi mpya, timu mpya, New Vision Young Africans.
Nakubali sana.
Haina.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.